Siku chache baada ya kutembea Ukraine na kuzungumza na rais wa Ukraine, Urusi imetangaza kumzuia waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuingia Urusi kutokana na msimamo wake wa uasa wa Uingereza kuhusu vita ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje ya Urusi Liz Truss amesema waziri mkuu wa zamani Theresa May na waziri wa kwanza wa Scotland Nicola Sturgeon ni miongoni mwa wanachama 13 wa serikali ya Uingereza na wanasiasa waliozuiwa pia kuingia nchini humo. Hatua hiyo imechukuliwa kwa kuzingatia hatua ya uasi iliyopo na kifani ya serikali ya Uingereza, hususan kuwekewa vikwazo dhidi ya maafisa wakuu wa Urusi na kusema Urusi itaongeza orodha hiyo hivi karibuni. Urusi tayari imemzuia rais wa Marekani Joe Biden na maafisa wengine wa Marekani kuingia nchini humo. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho kinafanyika, lengo kubwa ni kukomeshana, kwa sababu wao Urusi wanawekewa vikwazo na mmoja ya watu ambao wanawekea vikwazo sana ni Uingereza. Sasa wamepigwa nao stop kuingia Urusi kwa sababu hii ni kama kulipa hivi, lakini vita haijasimama, inaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Kiawike JR, mpaka wakati mwingine.